Kina moyo Nitajawa na simanzi tapokuwa nakwenda shambani, alafu niko peke yangu hani, sina wako nitaumia.
Na majirani.
5 Jumanne hii Hawa Nitarejea ameposti posti yenye ujumbe mzito kwa Diamond Platnumz kumshukuru kwa mambo mengi ambayo kamfanyia. Tunafahamu Hawa Nitarejea alikuwa anapitia wakati ambao kidogo ulikuwa ni mgumu, alikuwa anaumwa na nini na vitu kama hivyo, ikahitajika pesa nyingi sana ya kumtibisha na vitu kama hivyo, lakini akawa hana uwezo wa kuweza kujitibisha au kuwa na support kutoka kwa ndugu au rafiki kumpa hiyo pesa kwa ajili ya matibabu. Lakini msanii Diamond Platnumz ambaye alifanya naye track ya Nitarejea alijitoa na kumchukua akampeleka India kwa ajili ya matibabu. Sasa kama unakumbuka, usiku wa kuamkia tarehe 1 mwaka huu 2023, Diamond alikuwa na show kubwa sana ambayo alifanya hapa Dar es Salaam. Sasa katika moja kati ya performance ambayo ilikuwa ni poa kabisa ni ya Hawa na Diamond, ambapo Diamond alikusanya watu wote ambao ashawahi kufanya nao track, wakiwemo maproducer kama Maneke, Shedi Clever, Tudi Thomas, umeona, na producers wote ambao kashawahi kufanya nao nyuma na sasa hivi ambapo anaendelea na harakati zake za muziki. Tunafahamu ukubwa wa muziki wa Diamond. Sasa siku hiyo walipokuwa na perform Hawa na Diamond, Diamond alimuomba Hawa kwamba akijifungua mtoto wa kiume amuite Nasibu. Nasibu ambalo ni jina la Diamond Platnumz. Sasa amebahatika kujifungua Hawa, amebahatika kujifungua, lakini amejifungua mtoto wa kike na amempatia jina la Mariam. Sasa kwenye posti hiyo wakati anashukuru amesema sio tena Nasibu, nimepata binti anaitwa Mariam. Umeona? Kwa hiyo kama ulifuatilia show ya Diamond ni kwamba Diamond alimuomba mtoto amuite Nasibu, na Hawa alikuwa na ujauzito kipindi hicho, ulikuwa nadhani unakadiriwa upo kwa kama miezi 4. Kwa hiyo inawezekana amejifungua muda mrefu sana, lakini ameamua kushare siku ya Jumanne tarehe 5 ambayo ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo ameshukuru, ameweka picha ya mtoto akiwa amemshika kifuani na vitu kama hivyo, lakini akaposti pia video ya performance ambayo ilifanyika siku hiyo ya hiyo show. Mapenzi ya dhati makubwa sana ameonesha kuyapeleka kwa Diamond na amefly kwa support anayompa, na amesema hajawahi kukutana na mtu mwenye moyo safi kama wa Diamond. Tumekuwekea post hapo kwenye video ina display, unaweza ukasoma zaidi na zaidi ukaona jinsi ambavyo kamtumia ujumbe mzuri Diamond Platnumz, na amemshukuru kwa hili ambalo kalifanya.